Wa aklu mali lyatim, na kula mali ya mayatima. Umeachiwa mali za mayatima, wewe ukazila na kuzipoteza mali hizo. Jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanaangamiza. La saba na la mwisho, ndo la sita hilo, watawalli yauma zahafi. La sita, na kukimbia siku ya vita. Waislamu wanapambana na wasiokuwa Waislamu, wanapigana, wewe ukachoropoka ukakimbia, utakuwa umefanya jambo miongoni mwa mambo ambayo yanaangamiza. Wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilati, na kuwasingizia machafu wanawake ambao ni wema, kuwasingizia machafu ya uzinifu wanawake ambao ni wema, waumini wenye kughafilika na maasiya, wenye kughafilika na madhambi hayo, lakini wewe ukamsingizia kwamba yeye ni mzinifu. Kwa hiyo haya ndiyo mambo saba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama anaueleza umma wake ujitenge, ujiweke mbali na mambo hayo saba ambayo ni yenye kuangamiza. Tutaanza kuliangalia moja baada ya lingine ili tuweze kuyafafanua vizuri, msikilizaji wetu aweze kuelewa, mtazamaji wetu aweze kuelewa na kufahamu vizuri kwamba mambo haya ni mambo hatari, mambo haya ni mambo mabaya. Mimi kama Muislamu natakiwa nikae mbali na mambo hayo. Kwa hiyo almubiqatu alula, jambo la kwanza lenye kuangamiza ni alishraku billah, ni kumshirikisha Allah jalla wa ala, ni shirki. Na ushirikina, shirki yanqasmu ila qismain, shirki inagawanyika katika vigawanyo vikuu viwili. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza ni shirku akbar, ni shirki kubwa. Na hii shirki kubwa yukhriju min almilla, humtoa mtu katika Uislamu. Shirki kubwa inamtoa mtu katika dini ya Allah jalla wa ala. Wa hiya min nawaqidhi lislami, na shirki kubwa ni miongoni mwa vitenguzi vya Uislamu. Mtu anapofanya shirki kubwa anakuwa sio Muislamu, ametoka katika dini ya Allah jalla wa ala. Wa yukhlidu sahibahu fi nnari, na shirki kubwa humuweka na kumuingiza mwenyewe katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na atakaa milele, hataweza kutoka. Kuna baadhi ya watu ambao wataingia motoni, mwisho wa siku wanaweza wakatoka, wanaweza wakatolewa na Allah jalla wa ala, lakini wale ambao walimshirikisha Allah jalla wa ala, wao hawataweza kutoka katika moto, watakaa motoni milele, kama tutakavyoona katika muhadhara wetu. Na shirki kubwa maana yake wa huwa sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi llah, ni kugeuza aina yeyote ya ibada kumgeuzia asiyekuwa Allah jalla wa ala. Ibada ambayo unatakiwa kumfanyia Allah, wewe ukaigeuza ukamfanyia mwingine ambaye si Allah jalla wa ala, au ukamshirikisha huyo ambaye si Allah ukamshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, hapo utakuwa umefanya shirki. Kaduai ghairi llah, kama vile kumuomba asiyekuwa Allah, ukaelekeza maombi yako, ukaelekeza dua zako kwa asiyekuwa Allah jalla wa ala. Kuna watu wanaelekeza dua zao kwenye na makaburi, kuna watu wanaelekeza dua zao Kwenye na mamiti makubwa. Kuna watu wanaelekeza dua zao kwenye mapango fulani. Kuna watu wanaelekeza maombi yao kuwaomba majini, kuwaomba malaika, kuwaomba watu wema. Wataqarrubu bidhabaihi wanudhuri, na kujikurubisha kwa asiyekuwa Allah jalla wa ala, kujikurubisha kwa kuchinja vichinjwa mbalimbali na kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah jalla wa ala. Min alquburi waljinni washayatin, miongoni mwa kujikurubisha kwa kwenda kuchinja makaburini, watu wanatambika, na haya yanafanyika sana kwa Waislamu hivi sasa. Watu wanakaa wanafanya michango kwa ajili ya matambiko, kwamba tunataka tumfanyie matambiko babu yetu, mambo yetu hayaendi vizuri, biashara zetu haziendi vizuri, tumekuwa na matatizo na misukosuko ya hapa na pale, twendeni tukamfanyie, tukamchinjie babu, tukamchinjie baba, tukamchinjie bibi, tukamchinjie sijui sharifu gani, tukamchinjie sijui walii gani. Watu wanafanya hivyo, au watu kuwachinjia mashaitani wa kijini. Shaitani amepanda kwa mwanadamu, anazungumza, anasema jamani, ili mimi niweze kumwachia huyu, naomba mnichinjie kondoo mweusi au mbuzi mweusi au kuku mweusi. Anaweka masharti hayo, na watu wanatafuta mbuzi huyo, wanakwenda kumchinjia jini huyo kwa mshirikina. Hizi jamani ni shirki, hazifai. Muislamu usimshirikishe Allah jalla wa ala kwa kwenda kuchinja mbuzi, ima ni mweusi au mwekundu au wa rangi yeyote, kwa mshirikina. Wakati mwingine jini anaweza akataka kitu kidogo. Nakumbuka wakati tunasoma madrasa miaka ya 90 hivi, tuko darasani, akaja muumini mmoja akamuita shekhe kwamba nyumbani kuna mgonjwa amezidiwa, amepandisha majini, kwa tunaomba twende ukatusaidie. Shekhe akatuchukua sisi kama wanafunzi, tukaenda kwa huyo mgonjwa. Tukafika tukakuta kweli yule mgonjwa ameshapandisha majini yanazungumza, na huyu mgonjwa ameumwa muda mrefu, miaka nenda rudi anaumwa. Yule jini anawaambia watu wa mgonjwa, jamani, kuweni na huruma, huyu mtu ameteseka muda mrefu. Mimi leo nimejitokeza ili niweze kumwachia huyu mgonjwa, lakini endapo mtafanya haya ambayo mimi nayahitaji, nifanyieni ili niweze kumwachia mgonjwa. Mimi jamani, sihitaji kitu kikubwa, nahitaji mnichinjie kifaranga cha kuku, wala siweki masharti ya rangi. Kifaranga yeyote achinjwe hapa, mimi nitamwachia huyu mgonjwa, na mgonjwa kuanzia leo atapona. Sheikh alipofika pale akamwambia, haya ambayo nayaelekeza ni mambo ya kishirikina, unataka kutuingiza kwenye shirki. Wewe kinachotakiwa uondoke katika mwili wa mgonjwa, mwachie mgonjwa. Hicho unachokifanya ni dhulma, unamdhulumu na tayari umemdhulumu muda mrefu. Hivi sasa unatakiwa uondoke katika mwili wake. Asema siwezi kuondoka bila kuchinjiwa, kwani thamani ya kifaranga na gharama zilizotumika kumtibu huyu mgonjwa na mateso anayoyapata huyu mgonjwa ni kipi kikubwa? Ni kifaranga ndio kikubwa au afya ya mgonjwa ndio kubwa? Watu wanasema kwamba afya ya mgonjwa ndio kubwa. Hasa kifaranga mnashindwaje kununua kifaranga kidogo, mkaja hapa mkakichinja, na mimi nikamwachia huyo mgonjwa na mgonjwa akawa ni mwenye kupona. Sasa ninachotaka kukieleza ni kwamba huyo jini hana haja na hiyo damu.
Huyu jini ana haja na dini yenu, ana haja na Uislamu, ana haja na nyinyi kumshirikisha Allah jalla wa ala. Mkimshirikisha Allah tayari nyinyi sio Waislamu. Kwa mawazo tu ya kibinadamu, kwa fikra tu za kibinadamu, kama Waislamu hawa hawana elimu ya kutosha, wanaweza wakaona, kwani kumchinja huyo kifaranga kuna athari gani? Mbona muda mrefu, kwa nini tusimchinjie huyo kifaranga ili mgonjwa wetu aweze kupona na sisi vile vile tuweze kupumzika kutokana na kumuuguza mgonjwa. Huyu sheitani wa kijini anachokihitaji huyu, anahitaji dini yenu, anahitaji nyinyi mlikiri hilo na kulikubali hilo na kulifanya, kisha mtoke katika dini ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo hana haja na hiyo damu ya kifaranga. Kifaranga na damu gani? Kifaranga damu yake ni chache mno, hata akiinywa hatoweza kushiba. Yeye anachotaka ni muharibu dini yenu, anachotaka ni kwamba nyinyi muwe ni washirikina. Lakini leo ni watu wangapi ambao wanachinja kwa ajili ya hawa majini? Ni watu wangapi ambao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji na wanachinja? Jamii ya Kiislamu inafanya mambo haya. Mbaya zaidi, anayefanya kazi hiyo anajiita na yeye ni Muislamu. Huyu mganga wa kienyeji huyu ambaye anawaagiza watu kwenda kuleta kuku, mbuzi, kondoo, wakalete kwa ajili ya kumchinjia mgonjwa, na yeye mwenyewe pia ni Muislamu, ana jina la Kiislamu, amevaa kanzu yake hapo vizuri. Kwa hiyo mtu kutokana na kutokufahamu kwake dini, anaona mbona nimeelekezwa na shekhe anayeniambia nifanye mambo haya, mbona ni shekhe, kwa nini nisimfanyie? Waislamu ni lazima tuwe makini, tutaingia katika ushirikina, mwisho wa siku tutakufa na tutakwenda katika moto wa Allah jalla wa ala. Wal khawfu min almauta, na watu kuogopa watu waliokufa. Wakati mwingine majini hawa mashaitani wa kijini wanaweza wakakuletea ndoto ya baba yako, wanaweza wakakuletea ndoto ya babu yako, anakuamrisha kwamba uende ukatambike, uende ukachinje kwenye kaburi fulani. Mtu anaamka asubuhi anasema, jamani, leo baba kanijia bwana usingizini, ananielekeza nikachinje, ngoja nikakope, nilikuwa sina pesa na kwenda kukopa ni ili nikanunue mbuzi nikachinje katika kaburi la babu, nikachinje kwenye kaburi la baba. Watu wanayafanya mambo haya, wanaogopa kwamba ameletewa sura ya mtu aliyekufa, ameletewa sura ya babu yake aliyekufa siku nyingi. Mtu anaogopa, anakimbia, anakwenda kununua mfugo, anaenda akanunua mnyama, anakwenda kumchinja katika kaburi la babu yake. Hao ni majini hao, wanakuja kwa sura ya watu wako ambao unawafahamu, unapewa maelekezo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anawaogopa hao mashaitani wa kijini, akawaogopa na washirikina kwa ujumla wake, an yadhuruhu, kwamba wana uwezo wa kumdhuru yeye, au yumaridhuhu, au wana uwezo wa kumsababishia maradhi. Kwa kama hatujawasikiliza hawa, tunaweza tukaharibikiwa na biashara zetu. Kama hatujawasikiliza hawa mashaitani wa kijini na waganga wa kienyeji kwa ujumla, tutaharibikiwa na kazi zetu, tutaharibikiwa na afya zetu. Kwa hiyo watu wanaingia na hofu, wanaogopa. Hawa wanafanya shiriki kubwa. An-naw'u thani, aina ya pili ya ashirki ni ashirku al-asghari, ni shiriki ndogo. Shiriki ndogo lakini haimtoi mtu katika Uislamu. Na shiriki ndogo ni nini? Kullu ma naha anhu shar'u. Shiriki ndogo ni kila kilichokatazwa na sheria ya Allah jalla wa ala, mimma huwa dhari'atun lishirki al-akbari, miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya kwa wingi, mambo hayo yanapelekea kufika kwenye shiriki kubwa. Kariyai, kama vile ria, kama vile ria, mtu kufanya jambo kwa ajili ya watu wamuone, mtu kufanya kheri kwa ajili ya kutafuta sifa kwa wanadamu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, akhwafu ma akhafu alaykum, jambo ambalo ninaliogopea kwenu nyinyi zaidi, ashirkul asghar, ni shirki ndogo. Shirki ndogo ninaiogopea zaidi kwenu nyinyi. Qalu ya Rasulullah, wakasema maswahaba kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, e Mtume wa Allah, ni ipi hiyo shirki kubwa? Ni ipi hiyo shirki ndogo? Wama shirkul asghari, ni ipi hiyo shirki ndogo? Qala, Mtume akasema, arriyau ni riya. Arriyau ni riya. Na riya tumesema ni kufanya matendo, ni kufanya amal, ni kufanya kheri ili watu wakusifu, ili usikike kwamba na wewe pia kuna kheri unafanya. Ndugu zangu katika imani, shirki tutakayoizungumzia kwa leo ni ashirkul akbaru, ni shirki kubwa ambayo mtu akiifanya inamtoa katika dini ya Allah jalla wa ala. Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika iman, innal ibadata idha khalataha shirkun, Muislamu anatakiwa afahamu ya kwamba ibada inapochanganyikana na ushirikina, fa innaha la tuqbal, ibada hiyo haitokubaliwa na Allah jalla wa ala. Li'annahu la budda an takuna alibadatu khalisan liwajhi llah, kwa sababu hapana budi ibada yoyote ni lazima iwe safi, ni lazima itakasike, ni lazima ifanywe kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Faman abada Allah, atakayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa abada ma'ahu ghairahu, na akaabudu pamoja na Allah Mungu mwingine, fa ibadatuhu batila, ibada yake aliyoifanya ibada hiyo ni batili, ibada hiyo haitokubaliwa na Allah jalla wa ala. Lianna alibadata la tanfa'u illa ma'a al-ikhlasi wat-tauhid, kwani ibada haitomnufaisha mfanyaji wake isipokuwa ibada hiyo itakapotakaswa ikawekwa mbali na shirki, ikawekwa mbali na ria. Kwa ibada haitonufaisha isipokuwa ibada hiyo itakapofanywa kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Ibada inafanywa ikiwa ina ikhlas, lakini vile vile isipokuwa ibada hiyo itakapofanywa kwa tauhidi, mtu ana tauhidi, anampwekesha Allah jalla wa ala. Fa idha khalataha shirkun fasadat, ibada inapochanganyikana na ushirikina ibada inaharibika. Hunaka qaumun yusalluna, kuna watu ambao wanaswali swala tano, wayashhaduna an la ilaha illa Allah, na wanashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na wanakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah jalla wa ala. Wayasumuna, na wanafunga mwezi wa Ramadhani, wanafunga na hata nafunga za suna vile vile. Wayahujuna, lakini vile vile wanafanya ibada ya hija. Walakinnahum yaabuduna alhasana walhusein, lakini watu hao wanamshirikisha Allah jalla wa ala kwa kumwabudu Hasan na Husein. Yani katika majumba yao unakuta wameandika ya Husein, katika magari yao wameandika ya Husein, kwamba wao wanamwabudu Huseini na Huseini ndio Mungu wao. Na Huseini alikuwa ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayastaghithuna bil amwati, na hawa watu wanaswali lakini wanataka nusra kwa watu waliokufa siku nyingi. Haulai ibadatuhum batila. Asababu alawwal, sababu ya kwanza, aljahlu, ni ujinga. Inna Dalala kathiri min albashari, hakika upotevu wa watu wengi katika wanadamu, wa inhirafahum ani tauhidi wa din, na kukaa pembeni na tauhidi na kukaa pembeni na dini ya Allah jalla wa ala, natijun an intishari aljahli, jambo hilo linazalikana kutokana na kuenea ujinga. Waislamu wengi hawataki kusoma, Waislamu wengi hawataki kukaa katika mihadhara kama hii, Waislamu wengi hawataki kuingia darasani na kuisoma dini ya Allah jalla wa ala. Waislamu wengi ni wajinga na wameridhika na ujinga wao. Jambo hili, watu kuingia katika upotevu, watu kuingia katika shirki, natijun an intishari aljahli, jambo hili linazalikana kutokana na kuenea uchawi, kutokana na kuenea ujinga. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an, hakika Allah jalla wa ala haitoi na kuing'oa na kuivuta elimu, yantazi'uhu min al-ibadi, kwa kuitoa katika vifua vya waja, kwa kuitoa kwa wasomi. Walakin yaqbidhu al-ilma, lakini Allah jalla wa ala huiondoa elimu biqabdhi al-ulamai, kwa kuwafisha maulama, kwa kuwafisha wanawazuoni. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka ikifikia mahala Allah subhanahu wa ta'ala hajambakisha mjuzi, wamebaki watu ni wajinga. Ittakhadhu nnas, watu watajifanyia ruusan juhala, watu watawaweka viongozi wao ni wajinga, watu watawachagua watu ambao ni wajinga kuiongoza dini ya Allah jalla wa ala. Fasuilu, wataulizwa masala yanayohusiana na dini. Faaftau bighairi ilmin, watafutu masala, watajibu masala pasina ya elimu. Fadhallu wa adhallu, hawa wao wenyewe watapotea na watawapoteza watu wengine. Kwa ndugu zangu katika imani, Waislamu wanatakiwa wao ni wenye kuisoma dini yao. Waislamu wasiridhike kuwa ni wajinga siku zote. Anasema bwana, sisi ni maamuma bwana. Akichelewa hata imamu kidogo, hakuna mtu wa kutangulia pale na kuwaswalisha watu. Watu wataanza kumlaumu imamu, kwa nini amechelewa. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha kuenea ushirikina kwa wingi ni ittiba'ul hawa, ni kufuata matamanio. Kufuata matamanio, mtu kufuata fikra zake, kufuata mawazo yake, kufuata namna nafsi yake inavyotaka. Huyu kuingia kwenye ushirikina ni rahisi. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tattabi'il hawa, usije ukafuata matamanio yako, usije ukafuata fikra zako, usije ukafuata mawazo yako katika dini. Fayudhillaka an sabilihi, matamanio yako na fikra zako na mawazo yako yatakupoteza na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Muislamu kuwa makini, usifuate hawa, usifuate matamanio, usifuate fikra zako, kwa sababu fikra zako zitakupoteza. Sisi tunatakiwa tufuate maneno ya Allah Jalla wa Ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ufahamu wa maswahaba. Lakini vile vile unapomuona mtu anafuata matamanio yake, huyu ameyafanya matamanio yake na mawazo yake na fikira zake ndiyo Mungu wake. Allah anasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, hivi umemuona yule ambaye ameyafanya matamanio yake ndiyo Mungu wake, amezifanya fikira zake ndiyo Mungu wake, umemuona huyo?
Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah akampoteza pamoja na kujua kwake. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na akapiga muhuri katika masikio yake na katika moyo wake, hawezi kusikia na wala hawezi kuikubali haki. Masikio hayatosikia haki wala moyo wake hautoikubali haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umeshapigwa muhuri na Allah jalla wa ala. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Allah akaweka kizibo katika macho yake, hawezi kuiona haki. Faman yahdihi min ba'di llah, ni nani atakayemuongoza baada ya Allah jalla wa ala? Kwa ndugu zangu katika iman, miongoni mwa sababu ambazo zinawaingiza watu katika ushirikina kwa wingi ni kufuata matamanio. Asababu thalithu, sababu ya tatu, al-i'timadu ala riwayati al-mawdu'a, kutegemea riwaya ambazo zimewekwa na watu, kutegemea hadithi ambazo zimewekwa na watu, kutegemea maneno ambayo yamewekwa na watu. Kuna mtu mmoja siku moja ananiambia, bwana, nilienda mahala nikafanyiwa hivi na hivi. Nikamwambia huo ni ushirikina. Akanambia, lakini aliyenifanyia hivi huyo ni mtu mkubwa, ni shekhe, ni kiongozi wa dini, na akanipa aya, anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo kujisaidia ndiyo huku. Hizi ni riwayati na maneno ambayo yameundwa na watu kwa ajili ya maslahi yao. Hakuna aya ya namna hiyo, na hata kama ingekuwepo, hayo siyo maelekezo yake au siyo maana yake kwamba ukamshirikisha Allah jalla wa ala. Yani unajisaidia kwa kumshirikisha Allah, unatafuta msaada kwa kumshirikisha Allah. Kwa hiyo yale maneno ya uongo uongo yaliyowekwa na washirikina, Waislamu wanaelezwa kutokana na ujinga wao, na wao wanayachukua kama yalivyo, wanamshirikisha Allah jalla wa ala. Asababu rabiu, sababu ya nne ambayo imewaingiza watu katika ushirikina kwa wingi ni ghuluwu fi salihin, ni kupituka mipaka kwa watu wema, kwamba huyu ni sharifu, sijui huyu ni walii, huyu sijui alikuwa ni mtu mwema. Watu wanapituka mipaka, wanaanza kuwaabudu hawa watu wema. Watu wanapituka mipaka, wanaanza kuwaomba hawa watu wema. Unaambiwa kwamba hili ni kaburi la sharifu. Wakati mwingine amezikwa msikitini kabisa au mbele ya kibla, ili muweze kumwabudu. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanawaingiza watu katika ushirikina. Ndugu zangu katika imani, shirki ni jambo hatari sana, na ushirikina unamuingiza katika hasara Muislamu. Miongoni mwa hasara ambazo atazipata mtu mwenye kumshirikisha Allah jalla wa ala, anna Allaha akhbara anna shirka huwa dhambu alladhi la yaghfiruhu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba ushirikina ni dhambi ambayo hatoisamehe illa bitauba, isipokuwa kwa mtu kutubia na kuacha mambo hayo. Kwa mtu kama atakufa hali ya kuwa bado ni mshirikina, huyo hatopata msamaha wa Allah jalla wa ala huko akhira. Allah anasema inna Allaha la yaghfiru, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi madhambi an yushraka bihi, hasamehi madhambi ya kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, na anasamehe madhambi ambayo sio ushirikina, lakini kwa anayemtaka vile vile. Siku ya Kiyama kuna watu ambao watapata msamaha wa Allah jalla wa ala, lakini yule ambaye amekufa hali ya kuwa ni mshirikina, miongoni mwa hasara atakazozipata siku ya Kiyama, hatopata msamaha wa Allah jalla wa ala. Lakini hapa duniani kama atatubia na akarejea kwa Allah jalla wa ala, tauba yake inakubaliwa na Allah endapo itakamilisha masharti yake. Miongoni mwa hasara ambazo anazipata mtu mshirikina, Wasafa Allahu bi annahu a'dhamu dhulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ameisifia kwamba shirki ni dhulma kubwa. Faqala ta'ala, Allah anasema inna shirka, hakika ushirikina, la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa. Hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Hiyo ni Suratul Luqman aya ya 13, na ile aya ambayo ilikuwa inaelezea kwamba Allah hato msamehe mshirikina au hatosamehe madhambi ya kushirikishwa ni aya ya 48 katika Suratun Nisai. Lakini miongoni mwa hasara ambazo ataipata mtu mshirikina, Allah subhanahu wa ta'ala harrama aljannata ala almushrik, ameharamisha pepo kwa mtu ambaye ni mshirikina, na mshirikina huyu atakaa milele katika moto wa Allah jalla wa ala, na hii vile vile ni hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad uhiya ilaika, na hakika umeletwa wahai kwako wewe, na hakika umeteremshwa wahai kwako wewe Muhammadi, wa ila alladhina min qablika, na ulipelekwa wahai kwa wale waliokuwa kabla yako. Wahai unasemaje? La in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Allah jalla wa ala, la yahbitanna amaluka, matendo yako yatabadilika, matendo yako yataharibika, matendo yako yatabatilika. La takunanna minal khasirina, na utakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamepata hasara. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa naeleza ya kwamba ushirikina miongoni mwa hasara zake ni kwamba shirki inaharibu matendo, shirki inaharibu ibada ambazo ulikwisha kuzifanya. Yawezekana umejenga msikiti, yawezekana umekwenda kuhiji, yawezekana umeswali sana. Utakapomshirikisha Allah jalla wa ala, matendo yako mema yote yanaporomoshwa na shirki, yote yanaharibiwa na shirki. Kwa ushahidi wa aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba anamwambia Mtume, lau ungeshirikisha, la yahbatanna amaluka, matendo yako yataporomoka, matendo yako yataharibika, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Lakini pia tumesema miongoni mwa hasara anazozipata mtu mshirikina ni kwamba mshirikina hatoingia katika pepo ya Allah jalla wa ala. Allah anasema innahu man yushrik billah, hakika atakayemshirikisha Allah jalla wa ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia mshirikina kuingia katika pepo. Wa ma'awahu naru, na makazi yake ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, na hawatapata madhalimu watu wa kuwanusuru na adhabu ya Allah jalla wa ala. Hiyo ni Suratul Maida aya 72. Ndugu zangu katika iman, mwisho wa muhadhara wetu tutaangalia subulul wiqayati minashirki, njia za mtu kuokoka na ushirikina, njia za mtu kuweza kukingwa na Allah jalla wa ala kuingia katika ushirikina. Njia ya kwanza ni al-ikhlasu wa husnul qasdi, katika matendo yako unayoyafanya, katika kheri zako unazozifanya, katika ibada zako unazozifanya, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikhlasi na makusudio mazuri ni sababu ya mtu kukingwa na Allah jalla wa ala asiweze kuingia katika ushirikina. Yajibu ala almuslimi, ni wajibu kwa Muislamu an yukhlisa ibadatahu lillahi ta'ala, atakasa ibada zake kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Walmukhlisuna yusrifu Allahu anhum sua, na watu wanaofanya ibada zao kwa ajili ya Allah, Allah huwaondolea mabaya machafu. Fa idha akhlasa al-abdu lillah ta'ala, Mja anapofanya matendo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhahu, Allah humuhifadhi mtu huyo, bimannihi wa karamihi. Allah subhanahu wa ta'ala humuhifadhi mtu huyo kwa ukarimu wake na kwa utukufu wake, min kaidi shaitani, kutokana na vitimbi vya kishaitani, wa min alwuqu'i fi shirki, na Allah jalla wa ala humuhifadhi na kumlinda mtu huyo asiweze kuingia katika ushirikina. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema, qala rabbi, alisema shaitan, alisema Ibilisi, alimwambia Allah, e Mola wangu, bima aghawaitani, kutokana na kunihukumu kupotea, la uzayyinanna lahum fil ardi, ntawapambia mabaya waja wako katika ardhi, wala ughwiyannahum ajma'in, na ntawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasina, isipokuwa waja wako wenye ikhlasi, isipokuwa waja wako wenye kufanya ibada zao kwa ajili yako wewe, hao sitowaweza. Fa fi hadhihi alaya, katika aya hii, bayanu ahamiyati al-ikhlasu lillahi ta'ala, ni kubainisha umuhimu wa kufanya matendo yetu kwa ajili ya Allah jalla wa ala, kufanya ibada zetu kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Wa dawruhu fi wiqayati al-abdi min al-wuqu'i fi ighwa'i shaitan, na sehemu yake, sehemu ya ikhlasi katika kumkinga mja na kuingia katika upotevu wa shaitani. Wadhalika anna shaitani, na hilo ni kwamba shaitani lamma wa'ada biidlali akthari bani adama, alipoweka ahadi ya kwamba atawapoteza wanadamu wengi, istathna min dhalika ibadallahi almukhlasina, akawavua katika hawa atakaowapoteza, akawavua waja wa Allah jalla wa ala ambao wao wanafanya matendo yao kwa ajili ya Allah jalla wa ala, mu'tarifan, hali ya kuwa ni mwenye kutambua na kukiri, biannahu la qudrata lahu ala idlalihim, kwamba yeye hana uwezo wa kuwapoteza watu ambao wanafanya mambo yao kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakatukinga sisi kuingia katika ushirikina, fanya ibada zako kwa ajili ya Allah jalla wa ala, fanya kheri zako kwa ajili ya Allah jalla wa ala, usifanye kwa ajili ya kuonekana, usifanye kwa ajili ya kusikika kwamba na wewe umefanya kheri fulani. Fanya kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Hiyo ni kinga kubwa ya kumkinga mtu kupotezwa na shaitani, ya kumkinga mtu kuingia katika ushirikina. Lakini jambo la pili au sababu ya pili ambayo ni sababu ya sisi kukingwa na Allah kutokuingia katika ushirikina ni taallumu ilmi shar'i, ni kujifunza elimu ya kisheria. Tuisome dini ya Allah jalla wa ala. Ala almuslimi an yatluba alilma alshar'iyya, ni juu ya Muislamu kutafuta elimu ya kisheria. Ni lazima kwa Muislamu kutafuta elimu ya kisheria, elimu ya kumjua Mola wake, elimu ya kuijua dini yake. Jambo hili la kujifunza elimu ya dini ya Allah jalla wa ala ni sababu ya sisi kukingwa na Allah jalla wa ala. Tujifunzeni elimu jamani, tusomeni elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakuwa ni sababu ya sisi kukingwa na Allah kuto kuingia katika ushirikina. Huu muhadhara utaendelea Jumapili kadhaa, sasa mpaka tuyataje mambo yote saba na kuyafafanua, itakwenda Jumapili kadhaa, lakini kwa leo itabidi tuishie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.